Kwa mnaohitimu darasa la saba sina mengi ya kusema. Wamesema wenzenu hapa kwenye nyimbo, wamesema kwenye ngojera, lakini na ninyi wenyewe mmesema kwenye kwaya yenu. Mmesema mmefundishwa nidhamu, mmesema mmefundishwa heshima, na kwa ujumla wenu mmewashukuru walimu. Niwaombe sana sana, pamoja na masomo mliyoyasoma, neno moja kubwa la kushika ni nidhamu. Neno gani? Nidhamu ndiyo msingi wa kila kitu. Mtapoenda sekondari, kama hamtokuwa na nidhamu kwa walimu wenu, kama hamtokuwa na nidhamu kwenye masomo yenu, kama hamtokuwa na nidhamu kwenye maisha yenu ninyi wenyewe, na kuamua muda huu ninasoma, muda huu ninacheza, basi hamtofikia malengo yenu. Yohana ameimba maneno makubwa sana kwenye zile nyimbo. Mimi naamini na nyinyi mnazisikiliza sababu mnasoma naye. Ameeleza yuko tayari kwenda kidato cha kwanza mpaka cha nne, ameeleza yuko tayari kwenda kidato cha tano na cha sita, ameeleza anatazamia kwenda chuo kikuu. Yote hayo yatafanikiwa kwa ninyi kuwa na nidhamu katika masomo yenu. Niwaombe sana, pamoja na yote yaliyosemwa, lakini la nidhamu mlishike na muhakikishe mnakuwa na nidhamu kwa wazazi wenu, mnakuwa na nidhamu kwa walimu wenu, mnakuwa na nidhamu baina ya ninyi wenyewe kwa marafiki zenu, lakini mnakuwa na nidhamu baina yenu wenyewe kwenye nafsi zenu. Nimeelezwa hapa changamoto nyingi. Sasa naomba niseme yafuatayo. Nilimwambia mwalimu mkuu pale ofisini kwamba natambua shule zangu zote na zile zenye uhitaji mkubwa zaidi nazitambua, na huwezi ukataja shule zenye uhitaji mkubwa bila kutaja shule ya msingi Kivule, bila kutaja shule ya msingi Serengeti. Niseme niseme?
Sema.
Nimeomba wenzangu wa Tanzania Education Authority TEA watajenga madarasa matatu hapa Serengeti. Na kwa kuwa hapa ni karibu, niseme watajenga madarasa mengine matatu shule ya msingi Kivule. Lakini watajenga matundu 24 ya vyoo shule ya msingi Kivule. Sasa nilikuwa naongea na viongozi hapa, kwa mazingira haya yalivyo, mtapanga eneo nzuri zaidi ili ikiwezekana sasa na vingine vihamie Serengeti. Lakini nimeelezwa kwamba walimu hawana choo cha walimu. Kwenye mfuko wangu wa jimbo wa mwaka huu wa fedha nitajenga hapa choo cha walimu. Nitaendelea, wako wahisani nazungumza nao katika mambo nitayowaomba. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitawaomba na lile darasa la watoto wenye uhitaji maalum, ili wale watoto wenzetu ama watoto wetu ambao wana uhitaji maalum waweze kupata eneo zuri la kuweza kusoma, na wakati tunahamasisha wazazi na wananchi wasiwafiche, wapate sehemu nzuri zaidi ya kusomea. Nimeambiwa na nimeona hali ya ofisi ya walimu, na kwenyewe nako mfuko wa jimbo hauwezi kushindwa kufanya jambo dogo pale la meza za walimu za kusaishia. Na katibu wa mbunge yuko hapa na naamini ana take note. Tutahakikisha tunafanya hayo ili ujaji wangu kwenye mahafali haya huwe ni ujaji wa faida. Tutachokiacha hapa kiweze kusaidia katika kuinua taaluma katika shule hii. Lakini liko swala la uzio, Mheshimiwa diwani amelisemea, amelisema vizuri sana, amelisema vizuri, na mimi niseme tutatafuta wahisani tuweze kujitahidi shule hizi zinazokuwa kwenye maeneo ambayo yana makazi makubwa ya watu yaweze kupata uzio ili watoto waweze kusoma katika mazingira bora zaidi. Lakini niendelee kuwaomba sana wananchi wa Kivule, sisi wakati tunasoma shule ya msingi tulikuwa hatutoroki shule kwa sababu eti mwalimu atakuona. Sisi wakati tunasoma shule ya msingi tulikuwa hatutoroki shule kwa sababu ukishamaliza kutoroka shule hakuna sehemu utapita mtaani usikutane na mzazi akakurudisha shuleni. Swala ilikuwa sio kutoroka shule, maana sio kazi kubwa.
Unaona walivyo wachache, inaweza ikawa ni mapumziko, ukakimbia kucheza ukaunganisha. Lakini sisi tulikuwa tunapata tabu ya kujua utapita njia gani usikutane na mzazi. Na sisi wakati tunasoma, hata ukipata ruhusa ya ugonjwa lazima uandikiwe kwenye karatasi na mwalimu asaini na kuongea muda wa shule, ndio kibali chako kitachokusaidia kupita mtaani mpaka kufika nyumbani. Mimi nichukue fursa hii kuwaomba wananchi wa jimbo la Ukonga na wananchi wa kata ya Kivule, hebu tuone watoto hawa ni watoto wa jamii nzima. Unapomwona mtoto mtaani saa 4, saa 3, saa 2, saa 7 muda wa shule, hebu mzazi kumbe kama ni mtoto wako wewe mwenyewe, umuulize kwa nini ametoka shuleni, uweze kumrejesha shuleni. Hawa ni watoto, sio yote tunayosema watasikia. Wakati mwingine wanafanya kwa akili zao za kitoto. Sisi kama wazazi tuwasaidie hawa waweze kusoma, na hawa wakisoma faida sio ya kwao peke yao, kwa sababu madaktari wanaotutibu leo hospitalini ni watoto waliosomeshwa na wazazi wao na walimu wao, lakini leo wanaowatibu sio wazazi wao na walimu wao, wanatutibu jamii nzima. Walimu hao wanaotufundisha watoto wetu hapa na wenyewe walisomeshwa na walimu wao na wazazi wao, leo wanatufundisha watoto wetu sisi sote. Kwa tujikute tu wa Tanzania, tujikute wananchi wa jimbo la Ukonga, tujikute wananchi wa kata ya Kivule, swala la elimu ya watoto wetu liwe la kwetu sisi sote, kwa sababu faida itakayopatikana itakuwa ni ya kwetu sisi sote. Mimi leo nimejifunza hapa mambo mawili. Jambo la kwanza nimejifunza kwa Mheshimiwa Diwani, amenieleza matatizo ya barabara na akaniambia, Mheshimiwa Mbunge, fanya yote mambo ya barabara kwenda nyumbani kwa mtu, hiyo kazi ya mwenyekiti wa mtaa na diwani. Mheshimiwa Mbunge, fanya yote, wewe shikilia zile barabara za daladala zile ambazo wanapita wananchi wote. Nikamwambia nimejifunza jambo. Mimi nilikuwa na mpango ambao nitauzindua nadhani mwanzoni mwa mwezi ujao. Nilikuwa na mpango wa kutengeneza barabara kama mbunge, lakini sikupata neno zuri kama la Mheshimiwa diwani. Tutafanya kazi, nitazindua baadaye barabara zile za daladala, tutahakikisha zinapitika wakati wote.
Na vigelegele wananchi wa Kivule.
Na la pili nimelipata kwa mwenyekiti wa mtaa. Yuko mwananchi mmoja kwenye grupu la WhatsApp ambalo mwenyekiti aliweka picha mbunge wa Serengeti, akamwambia achana mambo ya Serengeti kwanza, mwambie mbunge atengeneze barabara, hela ya kula tutatafuta wenyewe. Mwambie mbunge atengenezee barabara, masuala ya hela ya kula tutatafuta wenyewe. Na haya ndio wakati mwingine tunaongea kule bungeni watu hawatuelewi kwamba sisi huku wabunge wa mjini hakuna mtu anahitaji pembejeo, hakuna mtu anahitaji mbolea, hakuna mtu anahitaji bei ya mazao. Watu wa majimbo ya mijini wanahitaji barabara kwa sababu maisha yao ni kusafiri kwenda kutafuta riziki. Na uzuri wake wenzetu wale wa mikoani wakilima, sisi tunanunua mazao yao na hatukuwahi kupatana bei na mtu yoyote. Bei itaopanga wao na sisi tunanunua. Sisi kazi yetu, wakati wenzetu wanapata pembejeo, wanapata bei ya mazao, sisi tunahitaji barabara. Niwathibitishie, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imejipanga kutatua kero ya barabara hii ya Kivule kwa kujenga kwa kiwango cha lami kama tulivyoahidi kwenye ilani ya uchaguzi. Barabara nzima ya kilomita 14.5 zilishajengwa kilomita 3.2, zimebaki kilomita 11 na ushee zitajengwa kiwango cha lami. Lakini ambacho nimekubaliana na viongozi wenzangu, tunatengeneza mkakati wa kuhakikisha wakati serikali inaendelea kujipanga, sisi kama viongozi na wananchi wetu tunahakikisha barabara hizi zinapitika. Hilo niachie, nitalifanya. Kwa Mheshimiwa Diwani, mwenyekiti wa serikali za mitaa, nifikishie salamu na wananchi walioko hapa kwamba kazi tuliyoomba tutaifanya. Juzi nilikuwa naongea na msaidizi wangu mmoja, nikamwambia wananchi hawa, na nikamwambia mwenyekiti wa mtaa, Wananchi tunaowaongoza wa huku mjini Dar es Salaam, asilimia kubwa wanajua kuliko sisi viongozi wao. Mwenyekiti wa mtaa hapa ameonyesha meseji moja ya mwananchi ambaye ni mhandisi wa barabara. Yaani yeye anapoongelea barabara hataki tujibu majibu makubwa, anaongelea jambo dogo sana. Ameonyesha pale bei ya cubic mita moja ya kifusi, ameeleza bei ya kodi greda kwa siku moja, bei anasema kwa shilingi hizi haiwezekani mfuko wa jimbo ukashindwa kufanya marekebisho haya madogo ama mbunge akashindwa. Kwa na mimi huwa nawataka viongozi wenzangu kwamba tunapotoa majibu kwa wananchi tusije na mambo makubwa wanatushangaa na wanatuona sisi kama vile hamnazo. Wangependa tuje tutatue matatizo yao haya. Na kwa kuwa huku nimekwambia mwenyekiti wa mtaa na kupitia mkutano huu, na nitasema baadaye kwenye uzinduzi wangu, wenyeviti wote wa serikali za mitaa watambue watu wanaoishi kwenye mitaa yao. Wako wahandisi, wako matechnician, wako watu wenye uwezo wa kupata vifusi, wako watu wenye uwezo wa kupata mitambo, ili tunapokuja kutaka kutengeneza barabara kwa nguvu zetu wenyewe tuokoe gharama kwa kutumia wenzetu hawa ambao nao ni wanufaikaji na waathirikaji, kama barabara itakuwa njema ama itakuwa sio njema. Ndugu zangu, nirudie tena kuwashukuru. Mwalimu Mkuu, nikushukuru sana. Uendelee na moyo huo, uendelee kuchapa kazi. Afisa elimu yuko hapa, amesikia, na uzuri wake hawa wananifahamu vizuri. Mimi nimeanzia mbele kurudi nyuma. Kwa hiyo nilianza kwanza kuwa bosi wao, alafu sasa nimekuwa mwakilishi wao. Kwa hiyo niwaombe sana, tunapofanya mambo ya elimu tuendelee kushauriana, kushirikiana. Tunapopata walimu wakuu wenye moyo kama mwalimu mkuu hapa, tuwatie moyo. Ninyi ni viongozi, uzuri wenyewe sekta hii mnaongozana wenyewe kwa wenyewe.
Leo tulikuwa na mahafali ya watoto wa darasa la saba waliohitimu mtihani wao wa darasa la saba. Leo katika mahafali yetu alikuwepo mgeni rasmi Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ukonga Mheshimiwa Jerry Slaa, alikuwepo Mheshimiwa diwani Nyansiga Getama jina maarufu Ngemo na viongozi wengine mbalimbali. Changamoto kubwa ya kumleta Mheshimiwa mbunge ilikuwa moja au mbili au tatu. Shule hii ni mpya, hii ni mahafali yake ya tatu. Tulihitaji Mheshimiwa mbunge aje ili ajionee changamoto zilizopo katika hii shule. Changamoto kubwa hii shule, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliweza kutoa pesa ya kujenga nini madarasa, lakini ilishindwa kutoa pesa ya kujenga vyoo vya walimu. Shule hii haina vyoo vya walimu kabisa vya kujisaidia. Walimu walikuwa wanajisaidia katika vyoo vya wanafunzi, walikuwa wanachangia vyoo vya wanafunzi na walimu momo. Mfano ni mwalimu akiingia darasani akimkuta mfano ni mwanafunzi akiingia chooni akimkuta mwanafunzi chooni lazima amsubirie ili aweze kutoka na ndo aingie nani chooni huyo nani mwalimu. Na ndio maana tukaweza leo kumleta Mheshimiwa Jerry na kumwambia changamoto ya pili, hatuna vitabu vya kujisomea watoto, hatuna viti vya kukalia walimu, hatuna ofisi ya kufanyia kazi walimu, hatuna nini madawati ya kutosha kwenye hii shule. Vile vile hatuna nini madarasa ya kutosha. Tuna madarasa 14 tu katika wanafunzi 2600 walio kwenye shule ya msingi Serengeti. Nashukuru yote Mheshimiwa mbunge Jerry Slaa ameweza kutuambia atatupatia matundu 20 ya vyoo na madarasa mapya. Yote kwa yote mimi namshukuru sana Mheshimiwa mbunge Jerry Slaa kwa kuweza kutupatia matundu 20 ya vyoo na matundu ya walimu ya vyoo na madarasa mapya. Mimi nasema kama mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi Kivule, nimeshukuru sana kwa msaada huu anaweza nikutupatia Mheshimiwa mbunge. Vile vile Mheshimiwa mbunge niliweza kumwambia tuna shida kubwa ya kero ya barabara pale lami nilipoishia na paka kufika Msongola na paka kufika katika hospitali ya wilaya. Nimemwambia barabara tulionao ni mbovu sana. Mama wajawazito wanajifungulia njiani, wanajifungulia katika magari, katika vigari vibovu. Mheshimiwa mbunge amesema amelichukua, ataenda kuongea na TARURA na kuweza kukupitisha kwanza kwa kiwango cha kwanza cha changarawe. Baadaye amesema katika bajeti ijayo ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atamwaga lami kwa hatua ya kwanza. Lami hii itafika Msongola, baadaye atamaliza katika hospitali ya wilaya. Mimi ninamshukuru sana Mheshimiwa Jerry kwa kuja kutoa haya majibu kwa wananchi wa kata ya Kivule, mtaa wa Kivule, jimbo la Ukonga.
Shida yetu kubwa ilikuwa kubwa ni barabara, na Mheshimiwa mbunge leo ametolea majibu.